Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli. So leo bwana, kuna issue ambayo imeweza kuwaka moto kweli kweli na kuweza kuumiza vichwa vya idadi kubwa ya watu na especially bwana wale fans ambao wamekuwa wakipenda update mbalimbali kuhusiana na masuperstar wao ambao wamekuwa wakiwakubali na kuwapenda kwa kiasi kikubwa sana. So kuna issue hii ambayo imeweza kuibuka na of course imewahusu hao masuperstar wawili ambao of course wametokea kwenye kiwanda cha music cha hapa 255 na wamezidi kufanya vizuri zaidi kila siku, na hii ikimhusu Diamond Platnumz lakini pia na Zuchu. Kumbuka kwamba hao bwana wapo kwenye uhusiano wa kimapenzi for long time, lakini pia wamekuwa kwenye industry ya music na hapo wamezidi kuonesha ubabe wao kila siku. Tumekuwa tukiona machupa ambao wanakuwa wanaachia yamekuwa yakienda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuzidi kupokelewa pia na idadi kubwa ya watu na kujikuta bwana, idadi kubwa ya watu pia inazidi kuendelea kupendezwa na kitu ambacho wanakuwa wanakifanya kwenye industry na the way ambavyo wanakuwa wanaupindua mziki, naweza nikasema kwa namna moja au nyingine. So hii inazidi kuwa ni chachu kubwa sana kwa upande wao kuzidi kukua, lakini pia kuzidi kuongeza pia fan base mpya na kuongeza maokoto kila siku, kwa sababu the way ambavyo wanakuwa wanafanya mziki wao bwana, kwa kuweza kuwaburudisha hao fans, ndivyo ambavyo pia wanazidi kutengenezea mazingira mazuri sana kuendelea kuokota maokoto mengi sana kupitia shows, lakini pia kupitia digital platforms, iwe ni YouTube, Audiomack, Deezer, Spotify, Amazon, huko kote bwana wanakuwa wanahakikisha kwamba watu wanaenda kustream, lakini pia wanaenda kuview pia ngoma zao ambazo wanakuwa wamezirelease, na mwisho wa siku wanakuwa wanaokota chochote kitu, especially ni maokoto kwa namna moja nyingine. So hawa bwana ni masuperstar wawili ambao of course wamekuwa kwenye rumors za kimahusiano ya kimapenzi na wamekuwa kikili so many times kwamba wako kwenye uhusiano wa kimapenzi na imekuwa iko wazi kwa kipindi cha muda mrefu, lakini leo bwana, habari ambayo imeweza kuibuka of course imeweza kuzua attention kubwa sana na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi hawakutarajia kwamba issue kama hii bwana ingeweza ku happen, kwa sababu tunaweza kuona kwamba ili happen kipindi cha way back kidogo, kipindi ambacho kilikuwa ni msimu ule tunaelekea Ramadhani, na mwisho wa siku ugomvi ulikuwa mkubwa sana hapo katikati baada ya hawa wawili kuweza kugombana, na ikaweza kuonekana kwamba imekuwa ni issue ambayo ni serious kiasi kwamba Zuchu aliweza kubeba mabegi kutoka kwa Diamond Platnumz na kwenda sehemu ambayo halisi itaenda kumpatia peace of mind, especially ni Madale ambako kule aliweza kupanga kwa kipande hicho, kwa kipindi hicho ambacho alikuwa yuko katika kwaro nzito na Diamond Platnumz. Na reason kubwa iliweza kuonekana kwamba Diamond Platnumz ni kama vile ameweza kurudiana na Zari the Boss Lady ambaye huyo ni mzazi mwenza ambaye of course kwa kipindi cha nyuma walikuwa wamefanikiwa kuingia kwenye uhusiano wa kimapenzi kabla ya Diamond Platnumz hajaweza kukutana na Zuchu, na mwisho wa siku akaweza kufanikiwa kupata watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan. So obvious bwana, kuna wakati ambao Diamond Platnumz anataka kuiona familia yake, so lazima apange appointment kwa namna moja nyingine na Zari the Boss Lady ili waweze kukutana na familia yake, waweze kuvibe, kuendelea kulink up na kuendelea kufanya pia watoto waweze kuona kwamba baba pia ana play part kubwa sana kwa upande wao, lakini pia anazidi kuwatengenezea mazingira bora sana kila siku. Vinginevyo hapo basi atatengeneza chuki kubwa sana kati yake na watoto wake ambao of course amekuwa anakutana nao mara chache sana pindi ambapo labda anakuwa anaenda for emergency South Africa, au pindi ambapo watoto wanakuwa likizo wanapokuja hapa 255 ndipo ambapo anaweza kukutana nao, vinginevyo inakuwa ni ngumu sana sana sana. So kuna issue ambayo imekuwa iki rise up katikati hapa, ambayo hii bwana imeonekana ndio chanzo kikubwa cha Zuchu kuweza kuachia ujumbe huu mzito sana kipande cha Snapchat, ambako huku amekuwa akishare maisha yake kwa asilimia kubwa sana na kuweza kuonesha namna ambavyo amekuwa akiishi, kwa sababu kuna maisha ya superstar, lakini pia kuna maisha kila siku ambayo anakuwa anayaishi. So yale ambayo ya kila siku anayaishi mara nyingi huwa anapenda kuweza kushare katika upande wake wa Snapchat huku ili kuweza kuwajuza fan base wake kwamba naye mwenyewe ni binadamu na anaishi maisha kama hayo, kwa sababu tumekuwa tukiona pia our fans wamekuwa wakiuliza maswali kwa masuperstar wao ambao wanawapenda kwamba labda wewe ni binadamu kweli, kutokana na vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya either kwenye industry, kwenye music, kwenye videos na vitu kama hizo. So wanahisi kwamba labda kuna utofauti ambao yuko nao ambao yeye anaonekana ni tofauti labda na hao wengine au na wao ambao wameweza kuuliza swali kwamba mashabiki wanaamini kwamba labda msanii fulani au superstar fulani basi yuko tofauti na wao na vitu kama hizo, lakini at the end of the day bwana naye ni binadamu na of course ana daily routine kama yako, sema tu zinavyotofautiana ni kwamba ni ratiba na vitu kama hizo, kwamba lazima amke asubuhi na vitu kama hivyo.
Na pumzi ikikata basi anakufa vile vile kama wengine, lakini pia anaenda mazingira mengine kama hivyo inavyotakiwa. So kuna issue ambayo imekuja kuibuka hapa ambayo of course imeweza kuzua mgogoro mkubwa sana baada ya Zuchu kuweza kuachia ujumbe mzito sana kipande cha Snapchat. Hii ni kuhusiana na mahusiano yake ambayo yuko nayo na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imeweza kupata doubts ambazo sio za kawaida, kwa sababu sio kawaida yake kuweza kureveal vitu kama hivyo au kuweka wazi vitu vyake ambavyo vinakuwa vimemsibu. Basi ukiona mpaka anakuja kufunguka, basi ujue bwana, hili jambo limeweza kumfika katika level ya hali ya juu sana. Kumbuka kwamba Zuchu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wana intention kubwa sana, lakini pia wana ndoto kubwa sana na Diamond Platnumz. That's why amekuwa akiwa ni moja kati ya mtu ambaye hasikiki na skendo za kuonekana labda ana cheat na mtu mwingine, lakini pia asikiki kwamba labda ameweza kumfanyia jambo ambalo labda ni baya na vitu kama hizo, kuweza kumpigia vitu vibaya, vitukio fulani, vibomu fulani Diamond Platnumz na vitu kama hizo. So amekuwa yuko na ndoto zake mbili kubwa ya kuweza kuhakikisha kupata watoto na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kuolewa kabisa na Diamond Platnumz. Hii ni vitu ambavyo of course vimekuwa vikimsumbua sana Zuchu na amekuwa akimremind Diamond Platnumz for so long time, lakini kutokana kwamba Diamond Platnumz ameonekana kwamba hahitaji kama vile kuweza kumtimizia ndoto hizi, ndipo ambapo quarrels zimeweza kuanzia hapo, na mwisho wa siku bwana, ugomvi umeweza kuwa mkubwa kiasi kwamba Zuchu ni kama vile ameweza kuchoshwa, kwa sababu age yake pia inazidi kwenda, na especially mwanamke akifikisha miaka kama 40 hivi, basi inakuwa changamoto sana kwenye masuala ya uzazi na vitu kama hizo. So ndo hichi ambacho kimekuwa kikimpa pressure kubwa kiasi kwamba ameweza kuandika ujumbe huu wa kuweza kutaka kuachana na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.